Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni siku nyingine tena na ni mara nyingine tunaendelea katika darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi ni kukujuza wewe uweze kuifahamu vema Qur'ani na kuyafahamu vema maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, na inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala ifahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila ya taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, amani, salama na mafanikio hapa duniani na baadaye akhera, kwa kuwa wao wametufundisha sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika hayo biidhnillah, ili kuweza kufahamu namna gani tunaweza kufasiri vizuri Qur'an, namna gani tunaweza kufasiri vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunaendelea katika kanuni katika fani ya balagha, na leo tunakwenda katika nahi. Tunasema annahyu talabu lkaffi ani lfi'li ala wajhi listila. Tunasema annahyu, hili jambo la kukataza, kwa maana huku kukataza, talabu lkaffi ni kumwacha mtu, yani ni kumtaka mtu aache, anil fi'li, aache kitendo, ala wajhi listila, na hiyo nahi ikiwa inatoka juu na kuja chini, kwa maana katazo likitoka juu na kuja chini, katazo hilo linakuwa linamtaka mtu aache katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunasema linnahi sighatun hiya almudhari' ma'a la annahiya. Tunasema hii nahi kwa maana kinachokataza, hii sighatun ni tamshi, ni tamko ambalo hiya almudhari' ni kitendo cha mudhari' ma'a la annahiya, pamoja na la inayokataza. Mathala utasema la tadhhab, usiende. La tadhhab, usiende. Hii tunaita la annahiya, yani la inayokataza. Tadhhab ni kitendo kinachokatazwa kisifanyike. Sasa tunasema linahi sighatun, nahi ina tamko moja tu, hiya almudhari', ambayo ni kitendo cha mudhari' ma la annahia, pamoja na la inayokataza. Sasa katika mazingira kama hayo lazima tuyasome haya kwa ufasaha, ili kadhalika tuweze kufahamu kwa uzuri biidhnillah maelekezo ya Allah na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin ala dhawin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunasema waqad takhruj sighatu nahi an ma'naha alhaqiqi ila ma'anin ukhra tustafadu min siyaqi wa qara'in alahwal. Bila shaka tunasema katika hali ifuatayo, katika mazingira haya tunasema qad takhruju sighatu nahi, linaweza likatoka tamko la kukataza, an maanaha alhaqiqi, kutoka katika maani zake za hakika, ila maanin ukhra, likaenda katika maana nyingine.
Tustafadu min siyaqi, yani tustafadu min asiyaqi wa qara'in alahwal, ambao mtu anaweza kupata faida katika nahi hiyo katika siyaqi ya maneno na qaraini za hali zake. Tukisema qarain, maana yake ni zile alama zinazoonyesha ya kwamba nahi hii iliyokuja hapa ni nahi ambayo imetoka katika maani zake za asili. Kadua, kama vile inaweza ikaja nahi inakataza, lakini kwa lengo la kuomba tu. Yani nahi inakataza kwa lengo la kuomba tu. Lakini wal iltimas, inawezekana ikaja nahi, lakini nahi hiyo ikawa ina lengo lake ni kutafuta tu basi, si kitu kingine. Watamanni, inawezekana ikaja nahi lakini kwa lengo la kutamani tu. Lakini wal irshad, inawezekana ikaja nahi kwa lengo la kuongoza. Wataubikh, lakini kadhalika inawezekana ikaja nahi kwa lengo la kulaumu tu. Lakini watais, inawezekana ikaja nahi katika lengo la kukatisha tamaa tu. Lakini watahdid, na inawezekana ikaja nahi kwa malengo ya kuonya. Lakini watahqir, na inawezekana ikaja nahi kwa malengo ya kudharau tu katika hali ya aina kadha wa kadha. Sasa basi, namna ambavyo inavyotakiwa, tunatakiwa kutazama vizuri sana katika kawaidi hizi ili kuweza kuyafahamu mambo katika ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sio kila nahi maana yake, kila katazo maana yake katazo hilo limekuwa yaktadhi lwujub. Ndio tunasema aslu nahi, asili ya kukataza kitu asili yake yaktadhi lwujub, inafaa mtu atekeleze lile katazo, ila isipokuwa hilo katazo idha sarafathu qarinatun an dhalik, kunapokuja na karina, alama inayoonyesha ya kwamba katazo hili halikuwa la wajib, katazo hili limetoka katika maana ya asli na kwenda katika maana nyingine, tustafadu min asiyaqi wa qaraini alahwal, ambayo inaweza kupata faida katika siyaqi ya maneno na qaraini alahwal, alama za hali za hilo katazo lenyewe limekaa katika hali ya aina gani. Na hapa ndipo watu wengi sana wanapopotea katika hali za aina kadha. Allah subhanahu wa ta'ala katika nahi ambayo yaktadhi alwujub, ni Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabil. Allah anasema na wala msikaribie kabisa hiyo zina. Hii sasa ni annahi, ni nahi ambayo bila shaka inatoka juu inakuja chini, ala wajhi al-isti'la. Katika mazingira kama hayo itakuwa ni nahi ambayo ya wajib, inatakiwa watu watekeleze makatazo yale, na kama hawatatekeleza basi watapata madhambi na kupata adhabu kwa kutoacha kutekeleza yale makatazo katika hali za aina kadha. Kwa hiyo tutakwenda kama jinsi ambavyo tulivyofanya katika somo lililopita, tutakwenda kutazama annahi, kwa maana lile katazo ambalo lilotoka katika maana ya asili likaja katika maana ya kuomba, linakuwaje kwa mujibu wa aya. Kisha tutakuja katika katazo kwa maana ya iltimas, kutafuta, linakuwaje kwa mujibu wa Qur'ani au Sunna. Lakini kadhalika watamanni, katazo ambalo limetoka katika maana ya asli limekuja katika kutamani, je, linakuwaje kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna? Lakini na irshad, yani katazo la kuongoza nalo linakuwaje? Wataubikh, na tangazo ya katazo la kulaumu nalo linakuwaje? Watais, na katazo ambalo kwa katazo hilo linaonyesha kukata tamaa linakuwaje? Watahdid, na hata lile ambalo linaonyesha katika sala tahdidi wa tahqir, lakini kadhalika na tahqiri nayo inakuwa katika hali za namna gani? Hilo sasa tutakwenda sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika darsa yetu ijayo. Allah atatujalia kila la kheri, na bila shaka utafahamu maneno ya Allah katika uzuri wa kuweza kuyafasiri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, na tunafanya haya ni kwa sababu tu kuachana na yale maneno qala ibnu fulan, Qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, maneno ya ibnu fulan yatakuwa mazuri sana na yenye maana na yanayofaa kuyafata na kuyashika kwa mikono miwili pale ambapo maneno ya ibnu fulan yatakuwa yanakwenda sambamba na kawaidi hizi, kwa maana kanuni za kiilmu na za kimaarifa. Lakini ikiwa maneno ya ibnu fulan ukiyapima na kanuni za kimaarifa hizi, kanuni zinakwenda upande, maneno ya ibnu fulani yanakwenda upande, bila shaka tutaachana na maneno ya ibnu fulani na sisi tutashika kawanini hizi, kwa maana kanuni hizi, kwa sababu ndiyo ilmu na maarifa yapo hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah usikose kutufuatilia katika darsa yetu inayofuata. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.